Tunapoweza kuona kama saa hizi asipokuweko na asipoangazia taifa letu la Kenya, inakuwa kuna hatari ya sisi kuangamia. Juu hatujaona mtu yoyote kuja kuweza kutathimini yale matukio yaliyotukia na suluhu la kudumu kuweza kupatikana. Kwa majina naitwa Peter Tena, mimi ni patron wa Kenya Internally Displaced Persons Organization, shirika ambalo ni la kutetea waathiriwa wa 2007 and 8 post-election violence. Siku ya leo tumekutana mahali hapa na tuko na furaha kwa vile ambavyo tumepata Deputy President mpya ambaye ni Abraham Kithure Kindiki. Lakini kitu kimoja ambacho tunaweza omba serikali nzima ya Kenya Kwanza ni hiki: tukitathmini vile ilivyokuwa hadi tufikie hapo tumefika, bunge letu lilivamiwa, mahakama ilivamiwa na pia seneti ilivamiwa. Na wakati ambapo tulipokuwa tukiona matukio haya yote, tunashangaa hata ingawa tuko na deputy president mpya, taswira iliyotokea imechukuliwa mna gani na serikali nzima kwa jumla, haswa kwa vizazi vijavyo. Tuliwahi kutokewa na machafuko ya 2007 elections ambayo ilikuwa ni mbaya sana, na kwa uhakika tulikuwa tunaelekea kutumbukia katika janga kama hilo, wakati ambapo kulikuwa kwa historia ya Kenya kuona kuwa taasisi za serikali zimefika pahali ambapo zimevamiwa. Ni jambo ambalo mpaka wa leo katika fikra za watoto wetu halijawahi kuonekana, kwa sababu kulikuweko na maandamano mengi yamewahi kufanyika, haswa yale yalikuwa yakiongozwa na the former Prime Minister Raila Odinga hapo awali. Lakini wakati ambapo ilikuja mpaka ikafika kiwango hivi kwamba taasisi za serikali zinaweza kuvamiwa na raia kwa njia ya maandamano, jambo hilo ni zito sana katika fikra za watoto wetu. Na ndipo tunasema kama vile Deputy President ameingia kwa kile kiti na pamoja na rais wetu na serikali ya Kenya Kwanza kwa jumla, sijui wanaliangazia jambo hilo kivipi, litakuwa na historia gani na kumbukumbu ya aina gani katika historia ya Kenya yetu. Hata imekuja mpaka tunasema kuwa ni kama sisi zote twakuja pamoja kumshukuru waziri mkuu wa zamani Raila Amolo Odinga kwa zile hatua alizoweza kuchukua, kwa sababu kama kweli mchakato huo wote umefikia kiwango hicho, inamaanisha kuwa kuna jambo fulani kabisa lilikuwa mbaya sana linaelekea kutendeka katika nchi yetu. Na ndipo hisia zetu zinarejelea tu pale kwa ule waziri mkuu wa zamani Raila Amolo Odinga, hivi kwamba ni kama nguzo ya kitaifa, kwa sababu ni kana kwamba ameliokoa taifa kutoka kwa msukumo fulani ambapo tungeangamia. Juu tunapoweza kuona kama saa hizi asipokuweko na asipoangazia taifa letu la Kenya, inakuwa kuna hatari ya sisi kuangamia. Juu hatujaona mtu yoyote kuja kuweza kutathimini yale matukio yaliyotukia na suluhu la kudumu kuweza kupatikana. Kwa sababu kwa mfano tunazidi kuambiwa kuwa kuna kesi fulani bado zimebaki katika mahakama. Na ikiwa kuna kesi bado zimebaki katika mahakama, itakuwa inaashiria habari gani katika fikra na mawazo za watoto wetu na vizazi vijavyo? Na haswa wakati ambapo taasisi zile za serikali ziliweza kuvamiwa. Je, siku za usoni kutakuwaje? Na je, kama vile tumeona waziri mkuu wetu wa zamani amekuja na kuokoa, kwa sababu ukweli mtu ambaye ako juu zaidi ni yule waziri mkuu, kwa sababu imeonekana wazi baada ya yeye kuja na kuungana na rais wetu kumekuwa na utulivu. Kumaanisha nini? Kuna funzo ambalo taifa la Kenya tunastahili kujifunza, sio tu kwa kupata mamlaka. Kama vile ni vizuri makamu wa rais wetu mpya amekuja katika hatamu za uongozi, lakini je, suluhisho la kuweza kupata ajira ya hawa watoto?
Tupate suluhisho, ukabila umeisha. Tupate suluhisho hivi kwamba hakutakuwa na ule uvamizi wa taasisi za serikali, ama ni jambo ambalo linawekwa tu litakuja kurejelewa, ambalo litakuja kuwa ni tishio kwa taifa na hatujui kiwango chake kinaweza kuja kivipi. Kwanza kabisa, rais ambaye Deputy President vile ameingia katika ofisi na pamoja na rais wetu na serikali kwa jumla, wanastahili kutuletea mwamko mpya tofauti, ili jambo kama lile lisije zikatokea, kwa sababu lina taswira, lina picha ambayo hata kwa watoto wetu mpaka saa hizi wengi wao linaishi katika kumbukumbu zao. Hata ndio vizuri hizi kesi zote ziko katika mahakama zitolewe, kuliko ziwe pale zikuwe kama ni kumbukumbu ya kukumbusha watoto wetu mambo yale ambayo yalitukia wakati taasisi za serikali zinavamiwa, na kitu na taswira ya kuonyeshana kana kwamba kuna mapinduzi ya kiserikali. Unaona, ni jambo ambalo linaashiria ujumbe ambao ni mbaya kwa vizazi baada ya vizazi. Tulikuwa na post election violence 2007, tukakuja na machafuzi mengine iliyofuatilia, tena tumekuja na hii machafuzi ya Generation Z. Je, kuna yule ambaye anaweza kuja akasimama katika ile gap ya kitaifa na kuweza kutuondolea mambo haya ili taifa liweze kuendelea katika ujenzi wa taifa, ili kila mwananchi ajisikia na hisia. Kama kwa mfano, kama saa hizi hali ya ukabila imejikita mizizi, ni lazima kuwe na ule uwiano na kuleta taifa lote nzima pamoja ili tuweze kuwa na development na mwamko mpya wa kisiasa na pia wa kiuchumi, na zile taasisi zote zihisie kuwa kila mmoja anawajibika kama taifa moja, lakini si katika misingi ya kikabila.
Kwa majina naitwa Ruth kutoka Trans Nzoia County, na siku ya leo tumekusanyika hapa Nakuru kama wanachama wa Post Election Violence 207-208, na tukitarajia ya kwamba kuna mambo mazuri ambayo yatatendeka, na pia taifa letu tunaliombea amani. So kuhusu na vile serikali iko saizi, hatunajua kila jambo lina wakati wake. Tungeomba Wakenya wakubali, na tukikubali tushikamane. Kikubwa ni tuwe na amani, maana bila amani taifa haliwezi kusonga. Ningeomba kuwe na uwiano mzuri in both houses, Parliament, Senate, na pia hata kwa counties kuwe na uwiano. Sisi sote ni Wakenya, damu yetu ni moja, rangi ya damu yetu ni moja, na mambo ya uongozi isilete utengano katikati yetu. Tungeomba tushirikiane na tuwe na upendo, taifa letu liende mbele. Viongozi tungeomba wakati wanatekeleza majukumu yatekelezwe kiwazi na sawasawa. Vile Wakenya wanatendewa, watendewe wote, isiwe ni sehemu hii inatendewa hivi na ingine haitendewi. Tujumuishwe wote kama Wakenya, na nadhani tukijumuishwa wote kama Wakenya, taifa letu litaenda mbali.